Jumamosi, Julai 31. Walawi sura 25 aya ya kwanza na aya ya 8 hadi aya ya 17. Bwana alinena na Musa katika mlima Sinai na kumwambia, utajihesabia sabato za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu. Maana miaka 49 ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waketio. Itakuwa ya yubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubilei kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelekwa, kwa kuwa ni yubilei, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu. Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa yubilei mtarudia kila mtu miliki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya yubilei ndiyo utakayonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo utakavyowauzia wewe. Kama hesabu ya miaka iliyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka iliyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake. Kwani yeye akuuziaye mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, kwa kuwa hiyo nguvu hizo zinazotenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwake kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliogopa watu, kwa maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye, akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya kiapo, kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkate kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Neno la Bwana.